Ndege hiyo ya Airbus 330-300 iliyotokea Uturuki, Istanbul, ilitua katika uwanja wa KIA na kupokelewa na Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia sekta ya uchukuzi Atupele Mwakibete. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia sekta ya uchukuzi Atupele Mwakibete anasema kuwa ujio wa ndege hiyo ni juhudi kubwa ya filamu ya The Royal Tour.
Na nimepewa pia taarifa kwamba kuna ndege nyingi zimefika hapa, lakini pia niwapongeza uongozi wa kiwanja chetu cha KADCO. Mwaka jana kuanzia tarehe 9 Oktoba 2021 tulipata ndege ya abiria inayobeba abiria 314 ikitokea Zurich na inafanya mara mbili kwa wiki safari zake katika uwanja wetu huu. Lakini tarehe 4 mwezi huu wa 6 tumepata tena ndege nyingine Eurowings ambayo ni sehemu ya shirika la Lufthansa Ujerumani ambayo inabeba abiria 302 aina ya Airbus A330-300. Lakini leo tarehe 22 saa 7 usiku na hapa tupo tumepata tena ndege nyingine ya abiria inayobeba abiria 289 kutoka Uturuki.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro KADCO amesema kuwa ujio wa ndege hiyo utaleta chachu katika sekta ya biashara na utalii.
Matokeo ya Royal Tour ni ongezeko la wawekezaji na watalii Tanzania. Umuhimu wa safari ya moja kwa moja kutoka Istanbul mpaka Kilimanjaro ni kuleta chachu kwenye masoko ambayo Tanzania tunayo, na pia ongezeko kwa wasafiri na watalii kufikia mkakati wa taifa wa kuongeza watalii. Ndege hii itaongeza biashara kati ya Tanzania, Uturuki na duniani kwa ujumla wake, na vile vile tunatambua mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Arusha ni katika mikoa inayosafirisha nje mazao ya mboga mboga, matunda, vito pamoja na madini.
Naye msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa habari Maelezo Gerson Msigwa anasema kuwa ndege hiyo itakuwa inakuja mara 4 kwa mwezi.
Katika safari za moja kwa moja za kutoka Istanbul kule nchini Uturuki kuja hapa KIA, wakifanya safari 4 kwa wiki, inaongeza kwenye safari ambazo wamekuwa wakifanya kati ya Istanbul yani Uturuki na Dar es Salaam. Sasa watakuwa wakifanya safari 4 za moja kwa moja kutoka Istanbul mpaka hapa KIA, lakini kutoka hapa kwenda Zanzibar. Maana yake ni moja kwamba idadi ya abiria wengi wao wakiwa watalii wanaokuja nchini kwetu inaongezeka. Ndege mnaiona nyuma yangu ambayo imerejesha safari zake katika uwanja huu wa KIA na itakuwa inakuja mara 4 kwa wiki, ina uwezo wa kubeba abiria 289.
Rajabu Msangi, Mlimani TV.